The topic or the head of our message is about may your God be known publicly. May your God know publicly. May the Lord you serve be known publicly. Na yule Mungu unayemtumikia na ajulikane sasa kwa wazi. Amen. Jina la Yesu lisifiwe. Maana ni kweli wakati nilipokuwa naomba sana Mungu anisaidie na anipe ujumbe wa kanisa hili, nikamwambia Mungu ni kweli ile injili ninapeleka mahali pale si injili mpya, ni injili ambayo watumishi wa Mungu wamekuwa wakihubiri, ni injili ambayo mtumishi wa Mungu amealika wengine na wakahubiri, ni injili ambayo hata wengine pengine yule amefundisha Bible Sunday amehubiri. Jina la Yesu lisifiwe. Kwa hivyo sio injili mpya na sio neno mpya. Kile ambacho Mungu ameniambia nikuje niwaambie ni kile ambacho mmekuwa mkisikia, lakini kile wewe utafanya ni kuamini sana. Jina la Yesu lisifiwe. Na uweke imani katika hiyo neno, na ukiweka imani katika hiyo neno lazima upate kile ambacho unatarajia. Blessed be the name of Jesus. Maana Mungu yuko na hajabadilika, na anatenda na anafanya. Glory be to God. Na hayuko bali, ako karibu sana nasi na ndani yetu anafanya kazi. Blessed be the name of Jesus. Can you open your Bible in the book of First Kings chapter 18? Our message is there. First King. Kama kuna mtu anajua lugha ya Kiafrika sana vizuri atanisaidia kusoma. First King chapter 18. Kama naweza saidiwa na maji. Oh, iko hapa. Yes. Asante sana. Chapter 18 tumefika pale. Kama umefika sema amena. Amen. Tutaanzia mstari wa 21. Kama kuna mtu ana Biblia Kiswahili atanisomea pale, nitashukuru sana. In the book of First King chapter 18 from verse 21 to 40. Ni maandiko mengi lakini kwa neema ya Kristo tutayaguzaguza.
Amen. Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa 21. Naye Eliya aliwakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ndiye Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno.
Endelea tu my brother, endelea tu mpaka nikwambie jambo.
Ndio. Oho. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichinjie, wamchagulie ng'ombe mmoja, wakamkatekate kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini yake. 24 Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkaliite jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtoa yule ng'ombe waliyempewa, wakamtengeza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa Ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe. Wakapiga kelele wakijikatakata kwa visu na nyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikachuruzika. Mstari wa 29, ikawa wakati wa dhuhuri walipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni ninyi. Watu wote wakamkaribia, wakaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12.
Kwa sababu ya time, jump to the verse 36. 36, verse 36.
36, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Yes.
Usikie Ee Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiye Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza mioyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji.
Amen.
Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakisema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu.
Yes. Hallelujah.
Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiondoke hata mmoja. Wakawakamata. Eliya akawachukua mpaka kijito Kishoni na kuwaua huko.
Akawashija huko. Amina. Sema na akawashija huko. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pokea sifa Bwana wa majeshi, maana hakuna kama wewe. Tumelisikia neno lako ambalo limeandikwa kwa Biblia na tumelishukua na kulifanya kuwa neno ambalo liko hai ndani yetu. Bwana, ninaponena neno hili naomba ukalifuatilie na ukatende mapenzi yako katika maisha ya watu hawa. Kwa jina safi la Yesu ninaomba na kushukuru. Glory be to God. So tumesikia hiyo habari nzuri, and I believe wengi wenu mmeshawahi soma hiyo maandiko, mmeshahubiriwa, lakini leo hii nataka tuitazame na mtazamo mpya na tuone vile Mungu anavyofanya kazi na watu wake. Glory be to God. Tuone vile Mungu alivyo mwaminifu siku zote na vile Mungu amesema hatawahi aibisha watu wake. Ni kweli analifuata neno lake na analitimiza. Maandiko inasema, tukirudi hapo nyuma, ni wakati Elisha alikasirika kwa sababu watu waliasi, watu walisahau Mungu wa ukweli na wakaanza kuandama miungu ya kigeni, miungu ambaye haina majibu kwa watu, miungu ambaye haina suluhisho kwa watu. Elijah kwa sababu moyo wake ulikuwa umejaa Mungu, jina la Yesu lisifiwe, akasema sitaendelea kuvumilia aibu hii nikiona na macho yangu, sitaendelea kuona Mungu wangu akidhihakiwa nikiwa hai, sitaendelea kuona Mungu wangu anakejeliwa nikiwa hai. Na ndipo Elijah akafungua kinywa na akatamka kule Samaria, leo hii na kuendelea kwa miaka 3.5 hakutakuwa na mvua mpaka mtajua huyu Mungu ninayemtumikia ndiye Mungu.
Amen. Amen.
Na baada ya miaka 3.5 tena nitanena na mvua itanyesha. Sema amen.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
Na maandiko inasema kwa kinywa cha Elijah mvua haikunyesha kwa kipindi cha miaka 3.5. Na katika hiyo kipindi cha miaka 3.5, wazee kwa wamama, vijana wenye nguvu na wasichana wenye nguvu na watoto wengi wakaangamia Na njaa kwa sababu ya kipindi kirefu. Sema amen.
Amen.
Na maandiko inasema Mungu ni mwaminifu kwa wale waaminifu. Mungu ni mwenye huruma kwa wale wenye huruma. Alimchukua Elijah akamwambia Elijah, toka sasa katika hiyo mji wa jangwa, enenda mpaka pale kwa ile kijito, hapo ndipo nitakulisha na nitakomandi kunguru akuletee mkate na nyama asubuhi na jioni. Sema amen.
Amen.
Na hiyo season ya mkate na nyama ikaisha. Mungu akamwambia Elijah, tena chukua hatua, enda mpaka Zarephath. Hapo kuna mama mjane nimemwandaa, utakaa kwa nyumba yake mpaka tena nikuambie utaenda wapi. Sema amen.
Amen.
Na maandiko inasema Elisha akafuata instructions za Mungu vizuri, na yeye akanusurika katika hiyo kipindi pamoja na yule mama mjane ambaye alitambua huyu mgeni amenitembelea sio mgeni wa kawaida. Glory be to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maandiko inasema Elijah katika hiyo kipindi akaenda nje. Na zama zile mfalme Ahabu ndiye alikuwa mfalme katika Yuda. Blessed be the name of Jesus.
Amen.
Na huyu mfalme Ahabu mwanzo mwanzo alianza vizuri, lakini alipoendelea akaanza kuwa mbaya, akaanza kumzoea Mungu, akaanza kuona maisha ni kawaida. Na Ahabu na mke wake Yezebeli wakapatana hata kuanza kuwaua watumishi ama manabii wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Na kwa hivyo maandiko inasema kwa hiyo kipindi cha miaka 3.5 Elijah hakupatana na Ahabu. Haleluya.
Amen.
Na baada ya hiyo kipindi Biblia inasema Elijah, Mungu akamwambia Elijah, sasa ninakuamuru uende ukutane na Ahabu, maana kuna maneno sasa nataka kuyaweka wazi kwa Ahabu. Blessed be the name of Jesus.
Amen.
Biblia inasema katika hiyo hali, our God is a God of connection. Tell somebody, our God is a God of connection. Mitambo ya Mungu lazima iunganike hata kama kuna kaa namna gani. Mitambo ya wanadamu ikikataa kufanya kazi, mitambo ya Mungu lazima ifanyie kazi.
Hallelujah. Amen.
Na ni vizuri kujuaga mitambo ya Mungu hakuna siku itafeli. Mitambo ya wanadamu inaweza fail, lakini mitambo ya Mungu haiwezi fail.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
Na ndio maana Elijah akaamini na akajua hata kama hali iko namna hiyo, mimi Mungu wangu angali upande wangu. Na nikakuja nikasema hakuna kitu kizuri kama kujua unaye Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ukijua unaye Mungu hauhitaji umati mwingi. Glory be to God. Ndipo Mungu akamwambia Elisha, sasa toka, enda ukajionyeshe kwa Ahabu. Na Elisha akatokelezea. Alipokuwa njiani akakutana na mtu alikuwa anaitwa Obadia. Ambia mtu kanisa hili iwe na Obadia. Haleluya. Obadia alikuwa anakaa katika nyumba ya Ahabu. Na Obadia alikuwa anamjua Elijah hata kabla Elijah atamke ile mambo ya njaa. Na kuombea a divine connection. Ya kwamba watu wote unakutana na wao ni watu wana Mungu.
Hallelujah. Amen.
Haleluya. Ni watu wako na roho ya Mungu.
Amen. Amen.
Huwezi kuwa mtu wa Mungu ukutanage na watu wa visirani.
Amen.
Ukiwa na Mungu lazima ukutanage na watu wana Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu Obadia maandiko inasema alikuwa anasali katika nyumba ya Ahabu, na maandiko inasema kutoka ujanani mwake alimtumikia Mungu. Kutoka ujana wake alimtumikia Mungu. Hata alipokaa katika nyumba ya Ahabu, watu ambao wamebadilisha misimamo yao na kuanza kuegemea miungu mingine, hiyo Obadia aliamua kuendelea kumpenda Mungu.
Hallelujah.
Aliamua kupenda Ngai. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Na kubadilisha msimamo. So maandiko inasema wakati Mungu aliongea na Elisha aende sasa ajionyeshe kwa Ahabu, mtu wa kwanza Elisha alikutana na yeye kabla aende kwa Ahabu ni Obadia. Haleluya. Mtu wa kwanza wiki hii utakutana na yeye ni mtu wa habari nzuri. Mtu wa kwanza kukutana na yeye wiki hii ni mtu ambaye ana Mungu. Haleluya. Tumekataa kukutanaga na watu wa kutuharibia siku. Tumekataa kukutanaga na watu wa visirani. Glory be to God. Haleluya. Biblia inasema Elijah alipokutana na huyu mpendwa anaitwa Obadia, Elijah akamwambia leo hii ninakutana na Ahabu. Haijalishi Ahabu ni shingo gumu namna gani, haijalishi Ahabu ndiye Miungu ya kigeni, lakini Mungu ninayembeba ni zaidi ya ile miungu inayotumikiwa na Ahabu.
Amen.
Kwa hivyo leo hii sijivishi, leo hii sifuniki, lazima nikutane na huyo Ahabu.
Hallelujah. Amen.
Na ndipo Elijah akamwambia Obadia, enda mbele yangu, enda umwambie Ahabu leo ninakuja. Haleluya. Ambia mtu nĩgũka tũkĩte, jina la Yesu likumiwe. Nĩgũka tũkĩte. Haleluya. Walituona tukiwa mbali wakaona ni kama hatutafika, tunafika. Walituona ni kama tumeenda mavishoni, hatujajivisha. Waliona ni kana kwamba tumekuwa na uoga, hatuna uoga. Walikuwa ni kana kwamba tumefika mwisho, ndio tunaanza upya. Walikuwa ni kana kwamba hatuwezi endelea, ndio tunaendelea zaidi. In the name of Jesus.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na unajua wakati watu wanasema umejivisha ama uonekani, ukitokelezea unatokelezea na mwondoko mwingine ambaye watu hatakuelewa, ambaye watu hatakuchukua mtu wa kawaida. Glory be to God. Na ni lazima mwanzo mwanzo watu wakuchukue mtu wa kawaida. Elijah alichukuliwa mtu wa kawaida, lakini alitokelezea mara ya pili, hakutokelezea Elijah wa kawaida.
Amen.
Wiki hii utatokelezea ukiwa mtu wa kawaida. Biashara yako haitatokelezea kama biashara ya kawaida. Lazima kuwe na asaina.
Amen.
Sema asaini.
Aside.
Ya wewe ujulikane ya kwamba sio ule wa kawaida.
Amen.
Elijah akamwambia Obadia, go, enda umwambie Ahabu leo ninakuja tuonane na yeye. Naye Obadia akamwambia Elijah, woi gani? Haleluya, sema woi gani? Unaniambia niende kwa Ahabu na unajua ya kwamba akisikia tumeonana na wewe atanimaliza. Number one, Elijah, kumbuka wakati njaa ilitangazwa, wakati Yezebeli aliua manabii wa Mungu, mimi Obadia nikawachukua manabii wa Mungu 100, nikawafisha 50 50, nikawalisha, nikawanywesha. Na hata kama hiyo mambo ilijulikana, ni Mungu alinisaidia hapo, hakunimaliza. Sasa umenituma tena niende nikutane na huyo mkatili atanimaliza. Elijah, usiniambie niende kwake. Jina la Yesu lisifiwe. Haleluya. Lakini Elijah akamwambia lazima nikutane na Ahabu siku ya leo.
Amen.
Haijalishi ni sheria gani tumewekewa, lazima tutapita katika hizo sheria.
Amen.
Mordekai na Esta waliwekewa sheria, wakaambiwa kwa kipindi ya siku 40 na siku 21 kusipatikane yeyote ataingia kwa mfalme, na hiyo sheria ikawa kali. Hata Esta akiwa malikia akafungwa na hiyo sheria. Lakini Esta na Mordekai wakasema liwalo liwe, tutaenenda kinyume ya hiyo sheria, kwa sababu Mungu tunayemfahamu ni zaidi ya sheria zote za dunia. Na Esta na Mordekai wakafunga kwa muda wa siku 3, na walipofika pale, Esta akanyoshewa fimbo na mfalme, akamwambia Esta njoo. Elijah naye akamwambia Obadia, hata kama Ahabu anakaa namna gani, leo nitaonana naye. Glory be to God.
Amen.
Lazima tuendelee tukiambia maadui wetu hatuwaogopi, tutaonana na wao ana kwa ana.
Hallelujah. Hey.
Glory be to God.
Amen.
Lazima tuambiage mapepo hatuyaogopi.
Amen.
Lazima tuyambie, lazima ikae chini ya miguu yetu.
Hallelujah.
Mahali pale hapo ndipo iliambiwa.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
Elijah akajua sio mtu wa kutishatishwa. Elijah akajua sio mtu wa kutigizwa tigizwa. Biblia inasema in the book of Psalms 125, for those who trust in the Lord, they are like Mount Zion, they shaken not. Glory be to God.
Amen.
Hawatigiziki. Biblia inasema wakati huyu Obadia alipokuwa anaambia Elisha ya kwamba haitawezekana, Elijah akamwambia nitangulie. Jina la Yesu lisifiwe.
Hallelujah.
Tangulia, maana tuko pamoja na wewe na huko tunafika.
Amen. Amen.
Haleluya. Ndio Obadia akaenda kwa Ahabu na akamwambia kitu ambacho ilikuwa inamtisha Obadia ni ya kwamba akienda amwambie Ahabu amemwona Elisha, alafu Elisha akose kuonekana, Elijah tena apotee, itakuwaje? Hapo ndio Obadia alikuwa anaogopa. Lakini Elijah anamrudia Obadia anamwambia leo nitaonekana.
Hallelujah.
Ambia mtu sitajivisha tena.
Sitajivisha tena, sitafunikwa tena, sitaogopa kuhubiri tena, sitaogopa kuinuka tena.
Sitafunikwa tena. Amen.
In Jesus name. Hata kama ni wote gani umepewa, lazima tusonge mbele.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
Ndipo Ahabu, Obadia alipoenda, Elijah naye akamfuata, na ndipo akafika pale na Obadia alipomwambia Ahabu, kumbe naye Elijah ndio huyo anatokelezea. Elijah alipotokelezea mbele ya uso wa Ahabu, Ahabu alimuuliza Elijah neno la kwanza, wewe ndiye mtabishaji wa Israeli.
Uh-huh. Uh-huh.
Wewe ndiwe ũthũkagia Israeli. Bwana asifiwe.
Uh-huh. Uh-huh.
Haleluya.
Amen.
Ndungata tuingĩ tũrahunjia tũtarĩ tũrerwo nĩ mũnegenire mũno.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nipenda hiyo kelele imekuwa na madam pastor. Hiyo kelele.
Uh-huh.
Hiyo kelele ya worship. Naipendanga sana.
Amen.
Hiyo kelele.
Amen. Amen. Amen.
Hiyo mimi naipenda. Glory be to God.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio imetufanya tuvae suti.
Hallelujah.
Hiyo ndio imetufanya hata tukiwa 50 plus bado tunaendelea na vijana.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hiyo kelele si mandasi na kalala na chapo nusu, hapana, ni kelele.
Hallelujah. Amen.
Nginya mahori makahũmũka wega. Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory be to God.
Amen.
Amen.
Kijana wangu uko na miaka mingi sana ya kuishi. Hiyo kelele upende.
Amen.
Kama una vile utaishi miaka mingi.
Amen.
Ahabu akamwambia Elijah, wewe ndiye mtabishaji wa Israeli.
Amen.
Naye Elijah akamwambia, sio mimi mtabishaji wa Israeli, wewe ndiwe uligeukia miungu mingine, na
Amen.
Uh-huh.
wewe ndiye umefanya hii punishment yote ingie katika nchi ya Israeli.
Amen.
Lazima tuambiage watu ukweli, tusifunike ukweli. Lazima tuambiage watu ukweli. Kama ni baya tuseme ni baya, kama ni nzuri tuseme ni nzuri.
Amen.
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 Na ile injili tunaendelea kuhubiri ya kuambia watu ukweli. Blessed be the name of Jesus.
Amen.
Elijah hakuogopa mfalme Ahabu, alimwambia wewe ndiye shida, wewe ndiye umesababisha hii yote.
Amen.
Sababu ni nini? Kwa sababu uligeukia miungu mingine,
Amen.
Amen.
uliacha ule Mungu wa ukweli.
Amen.
Alafu Elijah akamwambia akiwa mabega iko juu, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo hii Ahabu, kusanya watu wote, tuma watu wote, Israeli wote na watu wote, nataka tukutane mlimani Karmeli. Haleluya! Ambia mtu tutakuwa tunakutana na watu wengine mlimani Karmeli. Hapo ndiyo Mungu wa ukweli atajulikanaga. Jina la Yesu lisifiwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mlima Karmeli. Ah, hiyo iko na adha.
Amen.
Amen. Jina la Yesu lisifiwe.
Amen.
Pale mlima Karmeli.
Amen.
Basi Ahabu akaita mwaliko na akaambia masoja wake na wafuasi wake, endeni mwambie watu wote tukutane pale mlimani. Elijah alikuwa anajua ni nini itatokea mlimani.
Uh-huh.
Mungu akamwambia Abraham in the book of Genesis chapter 22, katika mlima wa Bwana Mungu atapeana.
Amen.
Katika mlima wa Bwana Mungu atapeana.
Amen.
Walipokutana pale, hapo ndipo tumeanzia verse 21. Chapter 18 verse 21. Maandiko pale imesema Elijah sasa akawauliza watu wote, mtasitasita mpaka lini katika mawazo mawili? Mtasitasita mpaka lini? Leo hii nataka ijulikane Mungu wa ukweli ni nani.
Hallelujah.
Leo hii nataka ijulikane Mungu ninayemtumikia ni Mungu wa aina gani.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
Haya, Elijah akawaambia tutafanya hii simple, kazi rahisi. Si nyinyi ni wengi, nyinyi mko manabii 450, mimi nimebaki peke yangu. In fact hapo juu maandiko inasema manabii wa Baali walikuwa 450 na manabii wa Ashera walikuwa manabii 400. Elijah alikuwa amebaki peke yake. Lakini we na Ngai we munene muno. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Paulo akasema if God is for us, who can be against us?
Yes. Amen.
If God is on our side, who can be against us?
Amen.
Amen.
Elijah akajua Bwana ako upande wangu.
Amen.
Kwa hivyo manabii hata kama ni 850 siwaogopi.
Amen.
Hakuna kitu kizuri kama kuelewa Mungu wako, na hakuna kizuri kama kujielewa ndani ya Mungu wako.
Amen. Amen.
Glory be to God. Kuelewa Mungu wako na kujielewa, hautakuwa na wasiwasi katika maisha haya. Blessed be the name of Jesus. Na Elijah akawaambia kile tutafanya ni madhabahu tutafanya. Madhabahu ndiyo itaamua yule Mungu ambaye atatumikiwa kutoka leo hii. Baba, madhabahu si kitu kingine. There is power in this altar. Watu wasicheze na madhabahu. Watu wasicheze na madhabahu. Glory be to God. Na unajua wewe ni madhabahu. You are a moving altar. You are moving altar. Glory be to God. Ukirecognize hiyo altar ambayo iko ndani yako, hautatembea huku ukitishatishwa, ukiwa na wasiwasi. Jina la Yesu lisifiwe. Utakuwa unasimama hata kwa soko na unasema leo hii tutajua ni biashara za akina nani zitafaulu katika hii soko. Na huna wasiwasi. Tutajua leo kama ni ile biashara inafanywa na ibilisi na tumiungu twingine, ama ni ile biashara inafanyika kwa neno la Bwana.
Amen.
Unasimama hivyo kwa soko bila wasiwasi.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
Elijah akawaambia leo madhabahu ndio itaamua. Na mimi sina siri. Nataka ifanye mambo tuifanye kwa wasi. Jina la Yesu lisifiwe. Leteni dume wawili, ng'ombe wawili. Nyinyi manabii wa uongo mchukue ng'ombe wenu alafu mnipatie ng'ombe yangu. Na mimi sina kipendeleo, nataka muanze nyinyi kufanya madhabahu yenu. Jina la Yesu lisifiwe. Ndungata twamenya Ngai witũ tũtirĩkoragwo na complication. Tutakuwa na complication katika Injili. Bwana, na hakuna competition. Complication, competition hakuna. Hallelujah. Maana we know our God. Daniel akasema in the book of Daniel chapter 11 verse 32, to those who know their God, they shall do exploit. Arĩa moĩ Ngai wao marĩkaga maũndũ manene. Hallelujah. Elijah akawaambia anzeni kutengeneza madhabahu, chinjeni huyo dume mmoja, wekeni kuni, alafu mkimaliza kutengeneza hiyo madhabahu, iteni Mungu wenu. Iteni Mungu wenu. Ndio wakachinja ile ng'ombe, wakaweka kuni, wakatengeneza madhabahu, wakaanza kuita Mungu wa Baali. In the book of Psalms, sijui ni 29, kuna mahali inasema ya kwamba na wale ambao wanaabudu miungu wanafanana na hiyo miungu. Maana hiyo miungu ambaye ina mikono haifanyi kazi, ina macho haioni, ina mdomo haiongei, ina miguu na haitembei. Elijah alikuwa anajua hawa manabii wa Baali wanaabudu miungu ambaye haiwezi sikia, na ndio alikuwa na confidence. Na Bwana ukijielewa na uelewe Mungu wako, lolote utakuwa unafanya utakuwa na confidence, utakuwa na uhakika.
Amen.
Haleluya! Ati ndio ndile akatua kubahatisha. Mtumishi, kanisa mnajenga hapa si mambo ya kubahatisha. Nakuwa mega church, si kubahatisha.
Amen. Amen.
Tumanyi mambo ya kubahatisha. Inaenda juu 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 juu.
Amen.
Sunday school inaona ikiwa na huku juu.
Amen.
Bwana asifiwe. Hakuna kubahatisha. Na waambie mtu kama unabahatishaga leo utaombewa na Pastor Wachira, yule vile Wachira. Mwambie kama ni kubahatisha atakuombea leo. Maana hataki aendane na watu wa kubahatisha. Na mimi naambiaga watu hivyo, kama ni mtu wa kubahatishaga hapa, tafadhali. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Naona hatutembei sana. Bwana asifiwe sana. Elijah akawaambia tengenezeni na muande, alafu iteni Mungu wenu. Wakaitana ngo, wakaitana sema ngo, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 12. Ilipofika saa 9 mpaka Elijah anaanza kuwadhihaki. Mwiteni vio, pengine amelala. Mwiteni kabisa, pengine ameenda likizo. Mwiteni kabisa, pengine amesinzia. Akaanza kuwadhihaki. Ama sio Biblia inasema Elijah akaanza kuwadhihaki, maana anaelewa yule Mungu anayemuita hawezi itika. Hana masikio, hawezi jibu maombi. Glory be to God. Na mimi nashangaza na wale watu wanaenda kuamini miungu mingine ya kigeni, miungu ambayo haina msaada. Blessed be the name of Jesus. Mpaka mwishowe watu hawa wakaanza hata kuchukua wembe na visu na kujikatakata. Maana walifikiria wakijikatakata hapo ndipo Mungu wao atawasikia. Hata walipojikatakata Mungu wao hakuwasikia. Wakakaukiwa. Wala wanashindana na biashara yako watakaukiwa. Wala wanashindana na ndoa yako watakaukiwa. Wala wanashindana na kazi yako watakaukiwa. Watakutafuta hawatakuona. Watatafuta nyumba yako hawatakuona. Maana Wako ni Mungu wa uhakika na ni Mungu wa ukweli. Na nimekuja kuongea na mtu hapo, usiwe na tisho na yeyote, maana aliye ndani yako ni mkuu, aliye ndani yako ni wa ajabu. Anasema anajibu maombi kwa moto. Ah, glory be to God. Elijah akawadhihaki mpaka dakika ya mwisho Mungu wao hakuitika. Haleluya! Tunaita Mungu ambaye anaitika. Tunapomuita asubuhi anaitika, tunapomuita mchana anaitika, jioni anaitika. Mtumishi amewambia tunakujaga hapa Wednesday kumuita. Tukitoka hapa Sunday tunashuhudia vile Mungu anafanya kazi.
Amen. Hallelujah.
Haleluya. Tunashuhudia. Nina ni good. Bado nakumbuka jina lako.
Amen.
Jina la Yesu lisifiwe.
Amen.
Anatenda. Alafu Elijah akawaambia zamu ni yangu. Haleluya. Zamu ni yangu. Wiki kuna watu utawaambia zamu ni yangu. Zamu ni yangu. Haleluya. Waambie nipatie ni free space. Mmenikatizia sana hata nikijaribu kuweka free space sifanyi. Sasa nipatieni nafasi. Haleluya. Haleluya. Elijah akawaambia nipatieni free space. Nipatieni nafasi sasa. Mungu wenu hakuitika. Wacha sasa tusikie Mungu wangu. Wacha sasa niitane. Hey, hey. Biblia inasema Elijah akaweka kitu kingine yenye si ya kawaida. Ndio hao watu wasione ni kana kwamba Elijah anafanya nini? Anawadanganya. Elijah akaita ile ng'ombe, ile ng'ombe akaitisha ikakatakatwa. Alafu na kuni na whatever. Akawaambia fanyeni kitu yenye kwenyu hamkufanya. Umesikia vile Biblia inasema fanyeni kitu yenye hamkufanya kwa madhabahu yenu. Tafuteni maji, chimbeni mtaro, wekeni mfereji, wekeni maji pale, mumwagie hiyo madhabahu maji, iloe maji. Ndiyo msije mkasema ya kwamba nilikuwa na kakiberiti kando. Iloe maji kwanza. Msije mkasema nilikuwa na siri nyingine, kwanza muweke maji kabisa, iloe maji kabisa. Kawaambia mmemaliza kazi, nipatieni nafasi. Hapo ndipo tumeona hiyo verse 38. Si tusomewe hapo please. I'm almost finished. 36, verse 36. At the time of sacrifice, the prophet Elijah stepped forward and prayed, Lord, the God of Abraham, Isaac, and Israel, let it be known today that you are a God, that you are a God in Israel, and that I am your servant, and have done all of these things at your command. Answer me, Lord, answer me, so these people will know that you, Lord, are a God, and that you are turning their heart back again. Then the fire of the Lord fell and burnt up the sacrifice, the wood, the stone, and the soil, and they also lit up water in the trench.
Amen.
Glory be to God. When all the people saw this, they fell prostrate and they cried, The Lord, He is God. The Lord, He is God.
Amen.
Can I shout? Can you shout amen? Can you shout a big believing amen? Maandiko inasema zamu ya Elijah ilipofika, akajua Mungu wake halali, Mungu wake hajasinzia, hata dhihakiwa na wale wanaoabudu miungu ya kigeni. Alimuita Mungu akamwambia, Lord, hear me. Lord, hear my prayer. Jehova, sikia maombi yangu, sikia ninapokuita. Najua wewe ndiye Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, na ninajua ya kwamba wewe uko pamoja na mimi. Haleluya! Lakini kwa ajili ya watu hawa ninaomba leo, ndio nilisema let your God you serve be known publicly.
Hallelujah.
Publicly.
Amen.
Uti ũhoro wa thiri, si mambo ya siri.
Hapana.
Glory be to God.
Amen.
Leo ninaona ushuhuda hapa on June, haitakuwa ushuhuda wa siri.
Amen.
Wamekuwa wakikuletea ushuhuda kwa ofisi, itakuwa public, yaani itaonekana.
Public. Amen.
Maana kuna watu hawatahitaji hata washida wakiongea, yaani public itaona what God has done, what God has done public.
Wasiwasi. Amen. Hallelujah.
Unajua mbeleni Elijah hakuwa anatambulikana ni mtu aina gani.
Unajua in the book of James chapter 5, Biblia inasema Elijah was a common man like you and me.
Yes.
Elijah was a common man like you and me. This means Elijah alikuwa anashukuriwa ni mtu wa kawaida. Ndio na ndugata. Watu walikuwa wanamshukua nabii wa kawaida. Mtu wa kawaida. Lakini hapa verse hii, ambia watu kuna verse 1, kuna verse 2. Ambia verse 1 wamenizoea, verse 1 wamenionaga tu mtu wa, lakini verse 2 inakuja. Verse 2 inakuja.
Hallelujah. Amen. Amen.
Verse 2 ilifika. Hapo ndipo watu walijua Elijah si kama mtu wa kawaida.
Amen.
Yule si mhubiri wa kawaida. Yule si intercessor wa kawaida.
Amen.
Yule si worshiper wa kawaida.
Amen.
Hale itajulikana public.
Amen.
Public itajulikana.
Amen.
Elijah alipomwita Mungu wake, maandiko imesema hapo 38. Glory be to God. Mungu wa Elijah akashuka na moto. Mungu akajibu maombi ya Elijah kwa moto. Blessed be the name of Jesus. Moto ukashuka ukateketeza ile madhabahu. Ile madhabahu ambayo ilikuwa imemwagiwa hata maji. Glory be to God. Ile madhabahu ambayo hata ilikuwa imewekwa hata mshanga. Jina la Yesu lisifiwe. Moto ukatokea mahali pale. Biblia inasema Elijah hakuhitaji kusimama kwa platform kuambia mumeona Mungu wangu.
Aha. Aha.
Nimwatikia Ngai wako ali.
Aha.
Ambia mtu hiyo maneno sasa itapita.
Hiyo maneno itapita.
Itapita. Glory be to God.
Amen.
Itaonekana dhahiri. Si Elijah amewambia mumeona vile kunaenda.
Atajionyesha mwenyewe.
Asha thoma au duga tadhoma thoma.
Atajionyesha mwenyewe.
Jina la Yesu lisifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Verse 38, then the fire of the Lord fell and burned up the sacrifice, the wood, the stone, and the soil, and also reached up the water in the trench. When all people saw this, they fell prostrate and they cried, the Lord, he is God. The Lord, he is God. Then Elijah commanded them. Endelea hapo mbele, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndungata mahinda ni maroka. Kuna wakati utafika haki.
Amen. Amen.
Utashinda ukijitangaza.
Yes.
Glory be to God.
Amen.
Sisa, kuna wakati utashinda ukijitangaza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu wako atajitangaza ndani yako. Mungu wako atajitangaza ndani ya madoa yako. Mungu wako atajitangaza katika hiyo area unakaa, atajitangaza. Ndio maana Mungu ambaye alijibu kwa moto, moto ulijitangaza. Mungu wa Elijah ni Mungu wa aina gani? Elijah hakuhitaji shida kinena tena. Hata kwenda kumwambia Ahabu, umeona sasa. Lwana na rudi yego hapo ndebu kata hapana. Hivyo ndivyo ninasikia.
Hallelujah.
Na wakati unafika hata sisi tukiambia watu sisi ni ndungata, haleluya. Ndungata ni nyingi mno thiku ici, but now our God, Mungu wetu atajitambulisha kwetu sisi ni akina nani.
Amen.
Mungu wako atajitambulisha kwako wewe ni akina nani.
Amen. Hallelujah.
Ndio maana maandiko inasema usichoke kumtumainia Bwana. Usichoke kumuita Bwana. Glory be to God. Basi ilipojulikana Mungu wa Elijah ndiye Mungu, maana wote walisema hivyo mpaka manabii wa uongo. Itabidi tufike mahali very soon mpaka washai wa mji huu, mpaka wale wanatumia biashara haramu mji huu wajue kelele hii inapigwa hapa ndio kelele ya Mungu wa ukweli. Glory be to God. Hallelujah. Itafika wakati Kenya hii watu waanze kufunga biashara zingine haramu. Itafika wakati watu wanaoabudu mashetani na miungu ya kigeni wafunge hizo biashara, waamini huyu Mungu wa ukweli. Mimi hata nafurahia vile nilisikia Sakaja alifanya operation kule ile Freemason family na hiyo nyumba ifungwe, wameshindwa. Mimi na shida kwa watu wanaenda kwa shetani, ni nini wanapata huko? Na ndare kendo ni moishi kama walo. Kama walishindwa kulipa nyumba, ni nini ingine wako nayo? Ni nini ingine watadumu? Wanashindwa kulipa rent. Na wanaambia watu watawanunulia V8, ni uongo. Wanaambia watu watawajengea manyumba, ni uongo.
Hallelujah.
Ndio maheni. Netumere moke kuleka yo wito, jina la Yesu lisifiwe. Tuwaoshe na damu ya Yesu, waanze kumuita Mungu wa ukweli. Na kuna watu wataanza kujisalimisha makanisani, mtumishi. Watu tutaombea makanisani wakisema tulikuwa tunatumikia makanisa hiyo ya mashi.
Amen.
Nema watakuja, wataokoka watumikie Mungu.
Amen. Hallelujah.
Hatutawaua vile Elijah aliua wengine. Hapo maandiko imesema walipojua Mungu ni Mungu wa Elijah, Mungu ajibue kwa moto. Elijah aliamua wote. Na ninashindwa alitumia watu wengine gani na alikuwa peke yake.
Yaani ukiwa na Mungu aisha mambo mengi bwana. Ukiwa wena Ngai, maana hata hakuwa na masoja, hata kuwa na mabonsa, hakuwa na mabonsa, hakuwa na masoja. Lakini maandiko inasema baada hiyo aliwaambia twende pale bondeni. Wote aliwanyonga, aliwamaliza wote. Mara maribu wote. Na Biblia itasema alikuwa na. Kwa hivyo msaada wa Mungu wapendwa, tupende hiyo msaada wa Mungu.
Amen. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akawamaliza. Aliwamaliza. Jina la Yesu lisifiwe. Haleluya.
Amen.
Ambia mtu safari bado inaendelea. Jina la Yesu lisifiwe. Lazima tuamini huyu Mungu kwa upana. Mtume Paulo anasema katika nini katika kitabu ya Efeso, in the book of Ephesians chapter 4. I kneel down. I kneel down. Ninapiga magoti chini. Kanisa la Efeso, neno ambalo ninawaombea hata si mambo mengi kwanza, maana utajiri, prosperity, hili na mambo mengine mnataka ni sawa, iko ndani yenu mtapata. Lakini akawaambia, sijui tafungua hapo, napiga chapter 4, napiga magoti, ninawaombea neno moja, mjue Kristo kwa upana, kwa urefu, kwa kimo. Mkishajua hivyo vitu zingine haitakuwa na shida kwenu.
Amen.
Ephesians chapter 4. Blessed be the name of Jesus. Paulo akawaambia, hiyo ndio maombi yangu naombea kanisa la Efeso. Na kanisa la Efeso lilikuwa limebarikiwa sana. Imagine hapo ndipo Mungu, Paulo alikuwa anawaambia mvae silaha zote za Mungu ili siku ya uovu mpate kusimama. Falafa, maana vita yenu si ya mwili na damu. Kushindana kwenu si kwa mwili na damu. Elijah alijua kushindana kwake vita yake si ya mwili na damu. Lakini akajua silaha ambayo Mungu amempatia, it is very powerful. It is very effective. Na hiyo ndio silaha Elijah alitumia. Ndio mtume Paulo akaambia kanisa la Efeso, maombi ile ninaombea nikiwa nimepiga magoti nikilia, ni mumjue Kristo katika upana, katika urefu. Hebu nisomee please my brother.
Mstari wa ngapi wa Efeso?
Yeah. Ephesians chapter 4 umepata?
Nimepata.
Verse 6 ama verse?
Mungu mmoja, natasoma Waefeso 4 mstari wa 6. Mungu mmoja naye ni Baba wetu, ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, katika yote, ndani ya yote.
Yes.
Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema alipaa juu, aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa.
Hujafika hapo, hujafika hapo. Nataka the point hapo ya I kneel down. Ephesians chapter 4. Verse 14.
Verse 14. Chapter 3 verse 14, not 4. Chapter 3 verse 14.
Anasema kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Awajalieni kwa kadri ya utajiri ya utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kasi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kristo akaaye mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na mzizi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao utukufu.
Yes. Hallelujah. Thank you, my brother. For this reason, I kneel before the Father, from whom every family in heaven and on earth derives its name. I pray that out of his glorious riches he may strengthen you with power through his Spirit in your inner being, so that Christ may dwell in your heart through faith. And I pray that you, being rooted and established in love, may have power together with all the Lord's holy people to grasp how wide, long, and high and deep is the love of Christ. Jina la Yesu lisifiwe.
Amen.
The prayer of Paul to the church of Ephesus. Akawapia hiyo ndio ombi naombea. Kando na ile glorious utukufu mwingi na mambo mazuri na mambo mema ambayo Kristo amewakirimia, ninaombea tena nikiweka magoti chini, mpate kujua upana wake na urefu wake na uzito wake, vile upendo wa Kristo ulivyo mkuu.
Jina la Yesu lisifiwe sana. I tell you my brother, my sister, hiyo ndio tunafaa tujue. Na hiyo ndio tutaendelea kutafuta sana. Bwana asifiwe sana. Na ndio Elijah akajua ya kwamba Mungu wangu hawezi niaibisha. Totally ninakuambia ukijua upana wa Kristo, urefu wa Kristo, kila kona zote umuelewe vizuri, hautakuwa mtu wa kubabaika.
Amen. Hallelujah.
Huyu mtumishi au watumishi wanajua mahali mimi nilikuwa nimetupwa. Glory be to God.
Amen.
Kama singekuwa mtu nimesimama vizuri na ninajielewa na najua Mungu wangu. Jina la Yesu lisifiwe. Lakini ningekuwa mshirika wa huyu mtumishi wa Mungu hapa. Maana naenda kwa Pastor Dewa, wakati mwingine naenda kwingine. Glory be to God. Na huyu mtumishi wa Mungu aishi milele.
Amen.
Maana ndio alikuwa front line na Pastor Dewa kuni encourage. Left bado safari itaendelea. Bado kuna matumaini. It is not easy kukaa chini ya mtu miaka zaidi ya 20 plus. Alafu mwishowe anaanza maneno mengine. Anaona hakuna kazi ya maana. 20 plus. Hata wale mko kwa ndoa 20 plus, alafu mtu anaanza kukuonyesha madhara, utasikiaje?
Baya sana.
Tuongee ukweli. Wewe acha wewe ulioa juzi, ute miaka moja wewe. Wewe nyamaza, watu wa miaka 20 kwa ndoa wakiongea unanyamaza. Unanyamaza ukisikia mtu anaongea kwa 40 20 marriage. Reke tuikare through tuigue. Bwana asifiwe sana. It is not easy. Blessed be the name of Jesus. But the God of Elijah enabled me today to stand here to preach this gospel.
Amen.
Huyo Mungu ndiye alimsaidia leo hii na tunaendelea. Jina la Yesu lisifiwe. In fact, mlango moja ikifungwa ingine inafunguliwa. In fact, vile Mungu anafanya mambo ni zaidi ya mawazo ya wanadamu.
Amen.
In fact, huyu Mungu ndiye nitakamuishia.
Amen.
Hii microphone nitaishika hata nikienda na mkongojo nikiwa na miaka 120 nitashika hii microphone kunena uzuri wa Bwana. Sitaweka hii microphone chini. Naweza weka vitu zingine chini, lakini microphone kuambia watu vile Mungu alivyo mwema sitaiweka chini.
Amen. Hallelujah.
Niko my brother, hii microphone, jina la Yesu lisifiwe.
Amen.
May the grace of God sufficient. Neema ya Mungu nitoshe. Maandiko inasema Elijah alipowamaliza tena Yezebeli, shetani hashoki. Na ashoke asishoke, na sisi hatushoki.
Amen.
Tutaendelea zaidi. Maandiko inasema hata adui akija kama mafuriko, roho wa Mungu atainuka kiwango kingine. Maadui wakija kwa njia moja, Mungu atawasambaratisha kwa njia saba.
Amen.
Mungu ni mtetezi wetu. Biblia inasema Yezebeli mke wa Ahabu, haleluya, aliposikia tena Elijah ameua hao manabii, akapatia Elijah wanted tena. Akamwambia vile umeua manabii wangu hivyo ndivyo nawe nitachukua roho yako. Elijah akahepa. Bwana asifiwe sana. Akijua kwamba bado Mungu wako pamoja naye. Haleluya. Biblia inasema akaenda mwendo wa siku nzima mpaka akafika mahali. Haleluya.
Amen.
Mtumishi na akasema, Bwana, ai ninasikia afadhali uchukue roho yangu. Haleluya. Kwa sababu ya ile masaibu imemfuata. Naye Mungu akamwambia washa kulialia. Jina la Yesu liinuliwe. Watumishi wa Mungu lazima tuambiage Wakristo, lazima muache kulialia.
Hallelujah.
Guza mwenzako na mwambie wacha kulialianga. Haleluya. Lazima umalize safari salama. Na hiyo ndio tunakuombea. Haleluya. Hiyo huduma Mungu amekupa lazima uimalize. Hiyo familia Mungu amekupatia usitoroke. Alikaa hata kukiwa kugumu namna gani.
Yes.
Leo ninaenda Kaposeni, nikitoka hapo tena kuna mahali nimealikwa Kaposeni.
Amen.
Nitatwaga hii, haleluya.
Hallelujah.
Nitanyorosa hizo ndoa zinakaa segemege. Hizo ndoa zinakaa segemege, tutainyorosa mpaka zikae kwa hii neno. Haleluya.
Amen. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Elijah anaanza kulia, oh Mungu wa rehema. Mungu akamwambia wacha kulia. Kaa chini kwanza, kula chakula, akapewa chakula cha roho.
Amen.
Maana Mungu akiwa mzuri vile anapatia watu mambo mazuri. Imagine Mungu anamletea chakula bila yeye kujua imetoka wapi. Anakula na Mungu akamwambia ukimaliza kula na kunywa endelea na safari.
Amen.
Haleluya. Maana kazi ni mingi. Na Yezebeli hajachoka na wewe, na wewe enda kiwango kingine. Mpendwa, nataka kuambia adui akiinuka, inuka kiwango kingine.
Amen.
Wakisema hakuna kazi, unasema kwa Mungu kazi ni watu wamekosa wa kuajiriwa. Sisi sio watu wa ku give up. Hatu give up. Hatukati tamaa. Glory be to God. Watu wakisema sijui ndoa siku hizi ni ngumu, nasema ndoa yangu ni nzuri kuliko ndoa za watu wote dunia hii.
Hallelujah.
Guy, inakuwa tempted nisiingie hapo tena. Sijui ni neema ile. Bado hiyo masaa itafika. Haleluya. Mungu akamwambia Elisha, Kula na unywe, maana safari ni ndefu. Elijah akaendelea, akaendelea, akaendelea. Tena akaenda akaingia kwa pango mahali fulani. Utasoma hiyo maandiko hapo hatukufika. Akaingia kwa pango fulani. Sasa akigojea Mungu atamtendea namna gani. Na inajua kuna wakati unafikanga hapo unauliza Mungu wangu uko wapi? Na niliambia watu nahubiria msibage hiyo wimbo. Ate uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Ninaona ni kama nani anajua hiyo wimbo? Naona ni kama umeniacha. Ati nafurahia siku moja alafu siku zingine sijui nini. Hamjui hiyo wimbo? Najua unaimba kidogo. Uko wapi Mungu wangu? Uko wapi kama umenia? Yule anaiba vizuri. Ape microphone kidogo. Naenda kumaliza kidogo tu. Ati mawimbi ni kama inataka nini? Kunimaliza.
Uko wapi e Mungu wangu? Uko wapi?
Uko wapi?
Njoo niokoe. Mawimbi yanataka kuniangamiza, misukosuko yaniandama, dhoruba na majaribu havikomi kwangu. Uko wapi? Fanya hima niokoe. Uko wapi, e Mungu wangu?
Wapi? Hebu imba hapo panasema ati siku moja tu nafurahiaga siku moja, alafu siku zingine inaenda namna gani? Ni hivyo anaibaga. Sijui kama ni Sunday tu anafurahiaga sana. Amen, pastor. Preach, you are now preaching, but yes, hallelujah. Glory be to God. Yes, continue. Wow, hallelujah. Hai. Lakini wacha ifike Monday. Wacha ifike Tuesday. Wacha ifike Thursday. Ndio hiyo wimbo uko wapi? Glory be to God. Suzy anauliza Mungu wangu uko wapi? Mawimbi ni kama itanimaliza. Haleluya. Hiyo wimbo tutikainage. Bwana asifiwe sana. Mungu yuko wakati wote. Mungu yuko kila wakati. Tuamini huyu Mungu ambaye ametufanya tufurahie leo, hata kesho Monday nafurahia, Tuesday, Wednesday, Thursday, Saturday, from January to December, Mungu wako yuko pamoja na wewe.
Hallelujah.
Sio mama, ni kama vile wale walikuwa wanaita Mungu wao haitiki. Niĩ ndarega kuinaga rwĩmbo rũu, disperse ndarega, jina la Yesu lisifiwe. Haleluya. Ni ukifungua biashara asubuhi unasema Mungu uko pamoja na hii biashara. Na leo Bwana unaniletea wateja. Jina la Yesu lisifiwe. Maana unasema unabariki kazi ya mikono yetu. Ndio Elijah alipoenda kwa pango akajivisha, sasa ameconfuse. Nauliza kutakuwa namna gani? Ndio maandiko inasema Mungu akaleta nini? Tetemeko la ardhi. Tetemeko la ardhi ilikuwa na sauti. Elijah akafikiria Mungu atapitia hapo ndio aongee na yeye. Hakusikia sauti ya Mungu. Tena kukawa na nini? Na radi. Elijah akafikiria Mungu atapitia hapo, Mungu hakupitia mahala hapo. Mwishowe ndio kukawa na sauti nyororo ya upole. Hapo ndipo Mungu aliongea na Elijah. Na ndio Elijah akajua Mungu ako pamoja na mimi. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Hatutashoka kumwamini huyu Mungu ambaye hashoki, huyu Mungu ambaye hakati tamaa, huyu Mungu ambaye hawezi akasinzia. Maandiko inasema katika Isaia 40, Elisha, maandiko inasema pale Isaia 41, je, hujajua? Je, haujasikia? Mungu muumba wa misho ya dunia hashoki wala hazimii. Anawapa nguvu wale wamngojao. Wale wamngojao wanaenda mwendo wa pali kwa miguu, hawashoki, wanapaa juu kama tai, hawazimii. Mungu muumba wa misho ya dunia. Mimi nikisoma hapo naulizaga Mungu hata sijui bacon za Ruai.
Ah,
Hapo mahali nakaga sijuagi bacon za area hiyo. Hata wewe hatujui bacon za hatujui. Lakini anasema ndiye anajua bacon za nini?
za dunia.
Ambia mwenzako Ngai nĩoĩ bacon cia dunia. Na wewe bacon zako ate tumbo yako madi kijana tumbo yako isumbue God. Bwana asifiwe sana.
Amen. Hallelujah.
Kama anajua bacon, tafakari ya dunia.
Ya dunia.
Anajua kilomita za dunia yote. Jina la Yesu lisifiwe. Kama anajua hiyo, anajua haja za moyo wako.
Amen.
Anajua usisumbuke ule nini, unywe nini, ufae nini. Anaelewa vizuri sana. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
So maandiko leo hii, hiyo ndio ujumbe ilikuwa ya kwamba let the Lord you serve be known public. Yule Mungu unayemtumikia na ajulikane kwa wazi, si kwa ndoto sasa, si kwa maono sasa, si kwa siri, lasha ijulikane kwa wazi. Iwe ni kwa kazi, iwe ni kwa biashara, iwe ni kwa lolote unalolifanya, Mungu wako na ajulikane. Ajulikane hata kwa watoto wako wakiwa kwa shule. Watoto wengine wakifukuzwa wako hawatafukuzwa. Jina la Yesu lisifiwe. Maana Mungu wako ni Mungu anaelewa vizuri sana. Anajua historia yetu vizuri sana. Anajua haja za mioyo yetu. Hawezi pungukiwa. Blessed be the name of Jesus. Yes, katika kitabu ya Daniel 6:25 maandiko inasema nikimalizia, wakati Daniel alipoingiliwa akiwa pale Babylon, na ni watu ambao walikuwa tu na wivu, ni watu ambao tu hawakutakia Danieli mazuri. Na unajua wakati mwingine ni lazima watu wainuke kinyume yako ndio Mungu wako aonekane.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
Yes. Danieli alipoinuliwa na kuwa karibu sana na mfalme na ni mgeni, wale wenyeji wakasikia vibaya, wakamwonea wivu. Na walipojaribu njia zingine zote za kumpata Danieli, ndio Danieli atolewe mamlakani, hawakuona jambo lolote la kumstaki nalo. Na hiyo ndio maombi ninaombea, hata watu wakikutafuta na njia gani hawatakuona, kwa sababu umeamua kumpendeza Mungu wako.
Amen.
Haleluya. Wakijaribu njia zote hawatakupata. Ile njia watakupata nayo ni ya kelele.
Amen.
Niĩ njĩraga thũ ciakwa cinyonere kelele-inĩ ĩno, maana watakuwa wamekanyaga ile life wire.
Yeah. Likewise. Ah, kabisa.
Haleluya. Life wire. Wakinitafuta kwa hii mimi nitafurahia sana. Danieli akaingiliwa mpaka watu wakatoa, wakamuingilia mfalme, wakamwambia weka sheria na useme katika desturi ya Wajemi, ikifika wakati fulani kuna sheria inawekwa, kusiwe na mtu mwingine ataabudu Mungu mwingine isipokuwa ile sanamu itainuliwa na mfalme, na yule atapatikana akiabudu Mungu mwingine na uwawe ama atupa katika tundu la simba. Jina la Yesu lisifiwe. Wakamtafuta Danieli kwa njia hiyo, wakamtafuta. So mwishowe ndio wakasemesana, basi Danieli, kwa maana hatuwezi kumpata kwa njia nyingine, tutampata kwa Mungu wake anayemwitaga asubuhi, mchana na jioni. Glory be to God. Alafu wakamuingilia kabisa mpaka hiyo kesi ikaenda mbele na sheria ikawekwa. Na Danieli akaitwa na mfalme Dario. King Dario akamwambia Danieli, badilisha hii mawazo yako, badilisha hii maamuzi yako, maana shuma yako iko kwa moto. Na usipobadilisha kuabudu Mungu wako, uanze kuingia kwa hii sheria kuabudu hii sanamu, mambo yako ni yadhoka. Haleluya. Lakini Danieli akasema, kama Mungu wangu aishivyo, mimi sitainamia sanamu.
Amen.
Mimi sitainamia Mungu wa kigeni.
Amen.
Mimi sita compromise my faith.
Amen.
Na nile nijuao ya kwamba Mungu wangu ninayemwabudu asubuhi, ninayemwita mchana, ninayemwita jioni, huyo ndiye nitaendelea kumuita.
Amen. Hallelujah.
Full stop. Na kesho yake akaamkia na akaenda hivyo. Na kuambia watu wabaya ni wabaya. Mpaka walienda pale kwa nyumba ya Daniel wasikilize, ndio waende na ushuhuda mzuri.
Aha. Aha.
Oh, anaomba na vile kuliambiwa watu wasiombe, wakapeleka kwa mfalme.
Aha.
Tumesikia.
Aha.
Hata tuma watu wengine mfalme. Msikia anaomba Mungu wake tulisema asiombe, endeni msikilize.
Anaomba. Hallelujah. Aha.
Danieli akaitwa, Danieli, akaitwa mfalme, hukusikia?
Aha.
Danieli akasema msimamo wangu ni ule ule. Hapa nataka kuwe na Wakristo watasemaka msimamo wangu ni ule ule.
Hallelujah.
Msimamo wangu ni ule ule.
Amen.
Msimamo wangu ni ya kwamba Reverend Wachira ndiye mchungaji wangu.
Hallelujah.
Na hapo ndipo ninapata baraka. Msimamo wangu ni ya kwamba hii nyumba tutajenga ya Mungu.
Amen.
Maana hapo ndipo hata watoto na watoto na watoto watoto wetu watabarikiwa.
Amen.
Unajua wakati tunaweka msingi hatuweki kwa sababu ya unaona wewe unaruta tunaruta ni ndio wako.
Niguo.
Vitukuu wako watatetewa na hii madhabahu.
Eh. Amen.
Usionake ni kawaida. Guys, ati kwa sababu pastor anaambia tufanye hivi, unaona ati ni faida yake ama faida yako peke yako. Watoto watoto wako watakulia hii madhabahu.
Amen.
I tell you.
Amen.
Hata kama atakuwa ng'ambo, atakuwa Europa, wapi wapi, hii kazi unafanya itawatetea.
Hallelujah. Amen.
Itawatetea.
Danieli alipoulizwa akasema mimi ni vile tu nilisema mfalme. Basi mfalme alikuwa mpenda Danieli sana. Na ndio nimekuambia Mungu awe anakupatanisha na watu wanakupenda.
Amen.
Na ninasikia hivyo hapa kuna watu watakutana na watu wanawapenda tu.
Amen.
Yaani si hapo hata si wa habari yenu. Unajua kuna mtu atakusi wa habari yenu, si wa ukoo wenu, hata hujaimu. Yaani mtu nimekupenda tu.
Amen. Hallelujah.
Wendo wa Ngai, Bwana asifiwe sana.
Wendo wa Ngai.
Wendo wa Ngai. Maana hata Daniel ni kibali alipata. Hata kuwa second to the king. Na hiyo ndio ilikwaza na iliuma hao watu. Ni kama hapa vile mtaendelea mkiinuliwa, kuna wengine hapa madini zingine zitawashukia bure. Niguo guthiaga kiburi tu.
Sure.
Unajua mafuta ya Mungu ikiwa juu yako na inuliwe na Mungu utashukiwa na watu wengine bure.
Sure.
Na unajua naye kushukiwa kwako bure ndio kuinuliwa kwako na
Hallelujah.
Amen.
ndivyo kunaendaga, ndivyo kunaendaga. Bwana asifiwe sana. Ndivyo kunaendaga. Sasa mfalme akamwambia Daniel, Ngai, hata kama ninakupenda lakini sheria ni sheria na sina otherwise. Kwa hiyo sipobadilisha msimamo, simba wanakungojea pale. Na Danieli akasema sina shida. Danieli alikuwa anajua kama Elijah Mungu wake hawezi mwaibisha.
Amen.
Danieli akajua hata simba siwekwe na njaa wiki moja, mimi sina wasiwasi.
Amen.
Ngai, uliza jirani yako na kama ni wewe ungedu. Muulize Ngai kama ni wewe ungedu. Muulize na hiyo lugha, Ngai kama ni wewe, Ngai ungefanyaje? Simba wamewekwa njaa wiki moja, niambie kama ni wewe. Wengine wangejishushulia hapa. Wengine mpaka chini, Bwana asifiwe sana. Lakini Danieli alijua haki, Mungu wangu hawezi niaibisha.
Amen.
Na ndio hata hiyo sheria ilipowekwa na Danieli pia ni kweli aliwekwa kwa shimo pale. Aliwekwa. Haikuwa otherwise. Lakini mfalme alisumbuka sana. Mchungaji, ninaomba kuwe na watu watakuwa wanasumbuka kwa sababu ya hii kanisa.
Amen.
Watu ambao watakuwa wanasumbuka kwa sababu ya hawa wapendwa in Jesus name.
Amen.
Mfalme hakupata usingizi. Jina la Yesu lisifiwe. Yaani wengine wakikuwazia mabaya, naye Mungu upande mwingine anatengeneza watu wanakuwazia mazuri.
Amen.
Mfalme aliamka asubuhi na mapema kwa sababu hakupata usingizi. Akiwa kama mita 100 mahali Daniel alikuwa ametupwa, akaanza kumuita Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai. Je, Mungu wako amekuokoa na makano wa simba hao wakali? Danieli alisema namna gani? Mfalme uishi milele.
Amen.
Mungu ninayemtumikia daima ameniokoa na makano wa simba. Haleluya.
Amen.
Ameniokoa na makano wa simba hao.
Amen.
Hivyo ndivyo Mungu anafanya. Connection ya Mungu.
Amen.
Haleluya. Ukiwa mzuri utakutanaga na watu wazuri.
Amen.
Ukipenda Mungu utakutana na watu wanapenda Mungu.
Amen.
Unajua vile tuko watatu, mimi na Pastor Deo na Pastor Wachira. Tuko na umbrella nyingine kubwa inaitwa The Families of Faith. Lakini waulize swali nikimaliza. Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi? Yeah? Siseme kwa ujasiri. 12. Alafu kwa hiyo 12 aliwashuja wakabaki ngapi?
Watatu.
Wale alikuwa analeta karibu karibu kidogo. Yeah? Watatu. Baada ya hao watatu tena akawashuja wakabaki wangapi?
Moja.
Mmoja. Haleluya. Hiyo ndio ilikuwa Kristo. Bwana asifiwe sana. Kuna wale 12 ni wazuri sana. Na walikuwa wazuri, walikuwa wanafanya kazi. Akakuja tena akawa na marafiki wengine watatu, John, James and Peter. Hao tena wakawa karibu naye. Tena kuna wakati alikuwa na Asha, tena anabaki na nani? Na yule mmoja anaitwa nani? Ni John, yule rafiki. John, the beloved John. Yule aliandika mpaka Revelation. Sisi alikuwa anaitwa the friend of Jesus. Tena akabaki na mmoja. Kwa hivyo hata sisi wachungaji hatuendagi kiududho. Bwana asifiwe sana. Si unaona kuna umbrella kubwa, kuna ingine katikati, kuna ingine, jina la Yesu liinuliwe. Huyu nikiwika usiku anakuja, yaani akiwika usiku tuko. Bwana asifiwe sana. Na wewe angalia mwenzako, na wewe si kirindi gĩothe wakati wote, ambie si kirindi wakati wote. Ambie usiwange mtu wa kirindi kila wakati. Haleluya. Unashuja kirindi wakati mwingine unabaki na wengine. Bwana asifiwe sana. Na tena hata una hapo private, kuna mambo ya private. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Yesu lisifiwe. Huyu mtumishi alisimama na mimi sana na familia yake. Jina la Yesu. Na sisemi ati nini, lakini ukweli tusemage ukweli. Glory be to God. Hallelujah.
Amen.
Na ndio unaona naye ataendelea kubarikiwa na mtaendelea kubarikiwa maana mnampenda sana, mnawapenda. I know, nina ushuhuda vile mnampenda.
Amen.
Blessed be the name of Jesus. Maandiko inasema mfalme alipofika pale akaambia wale walimuingiza Daniel kwa shimo, endeni mumtoe.
Haleluya. Walipokuwa naenda pale, maandiko inasema wao na wake wao na watoto wao hata wakufika pale, simba waliwarudia nje. Danieli akatolewa pale akiwa mzima mzima. Jina la Yesu lisifiwe. Hivyo ndivyo wewe hautashindana na wale watu wanaabudu miungu ya kigeni. Siku yao ikikuwa na giza, siku yako itakuwa ni nuru. Jina la Yesu lisifiwe. Wale wanaoshindana na wewe wanaoabudu miungu ya kigeni, wakishindana na biashara zako, wataendelea kuona bado biashara zako zinaendelea mpaka anashindwa namna gani. Jina la Yesu lisifiwe. Haleluya. Niseme hii maana si baya. Kuna watu wengine walikuwa wanafikiria hata gari kama hizi tunaendaga ni vile hapo mahali wananunua mafuta. Kuna wengine hata walikuwa wanasema hivyo, tuanze tuone gari yake itakuwa tabia namna gani. Tunashangaga huko nikikanyaga. Bwana asifiwe sana. Wajue ya kwamba sisi sadaka zao zilikuwa inafanya gari yako itembee, yake itembee. Ama nilipe nyumba ama nifanye nini?
Amen.
Na tunataka kuambia mambo ya ukweli.
Amen.
Jina la Yesu lisifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wengine wale walikuwa na hiyo ukali na ubaya mpaka wakashindwa kulipanga nyumba zao. Sasa wanakuwa squatter kwa kanisa, sasa mpaka wanapewa nyumba kwa kanisa akaage huko. Wale walikuwa wanapigana na mimi. It is true, you are man of God. Bwana asifiwe sana. Na hapo pia ninawahesabia siku hawakai. Usishindane na mtumishi wa Mungu ya kwamba uende mbali. Jina la Yesu lisifiwe. Jina la Yesu liinuliwe. Siku nyingine nikaota wakiwa wanapiga magoti mbele zangu. Piga magoti. Lakini nikasema Mungu, mimi hata hakuna mtu mmoja ninabeba vibaya. Na ninawanenea baraka. Na ninawanenea mazuri.
Hallelujah. Amen.
Maana maandiko inasema hatukuitwa kulaani, tuliitwa kubariki.
Amen.
Kwanza nakwambia mtu akikukosea wewe unene mazuri kwake. Utaona vile Mungu atakufanyia. Naona mwingine anasema hapana, ni nini pasa yenyewe mnaweza fanya hivi? Mimi? Hey, hapana. Naona kuna mwingine anasema hivyo. Nyinyi pasa mna hiyo neema lakini glory be to God. Mungu wetu ni mwaminifu. Finally. Guy, wahubiri tunasemaga finally mara ngapi? Sasa niseme ya mwisho. Bwana asifiwe sana. Blessed be the name of it. In the book of Jeremiah 1:19. 1:19 hatutasoma. Maandiko inasema watapigana na wewe lakini hawatakuweza kwa sababu mkono wa Mungu uko juu yako ukuokoe. Glory be to God. Manabii wa uongo wenye shuku, wenye fitina juu yako watajaribu kupigana na wewe lakini hawatakuweza. Biblia inasema vizuri, Mungu hatazuilia wapigane na wewe. Ndio maana Mungu hakuzuilia wale manabii wa uongo wapigane na Elijah. Lakini maandiko inasema Mungu akanyosha mkono wake juu ya Elijah na akaokoa Elijah. Jina la Yesu lisifiwe. Na akamsaidia Elijah kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na wewe. Genesis 50 verse 20. Biblia inasema Joseph wakati alipofanyiwa mabaya na jamii na wale ndugu zake, yeye hakubeba hiyo kwa uzito. Genesis chapter 50 and verse 20. Lakini mwishowe Mungu alisababisha kuwe na njaa penye ndugu zake walikuwa nakaa. Si ni kweli? Kukawa na njaa kubwa sana. Naye Joseph kumbe Mungu amemjalia amepata kibali kule nchi ya Egypt. So siku ilifika ndipo wakaja ndio wapate msaada. Kumbe Joseph yule ambaye walimtupa nje, yule Joseph ambaye walimdharau ndiye ako pale, na ni lazima yeye angesema ndio wale watu wapate msaada. Jina la Yesu lisifiwe. The Bible says ya kwamba ndipo Yusufu alipojifunua kwao walishangaa, na hapo ndipo hata walipiga magoti mbele zake ndio wapate msaada. Finally pale Joseph, maana wale watu walikuwa wanajua Joseph anaweza tamka mabaya, anaweza nena mabaya juu yao. Joseph akawaambia, muli kusudia kunitenda mabaya, lakini Mungu akayabadilisha hayo mabaya akayafanya yawe mema kwangu, ili itokee siku kama hii ya leo mpate chakula. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
Wanaopigana na wewe watajaribu kupigana na wewe, lakini hawatakushinda. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo, kwa sababu mkono wa Mungu uko juu yako ukuokoe. Bwana asifiwe sana. Waliokutenda mabaya ni sawa, hata Mungu aliona wakitenda mabaya, lakini kuna siku itafika na iko mbali sana. Jina la Yesu lisifiwe, maana kuna msaada watahitaji, na hiyo msaada lazima wewe ndio utakuwa channel. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo, ndio Mungu apate kuthibitisha ukuu wake na nguvu zake katika maisha yake.
Nataka niseme siku ya leo katika jina la Yesu, washa Mungu wako ambao unamtumikia kwa machozi, kwa kuomba, kwa kufunga, kwa kujinyima, kwa kuachana na tamaa na mambo mengi ya dunia hii, ili mtafute huyu Mungu wako. Soon and very soon ataenda kujidhihirisha, ataenda kujionesha, ataenda kunena kwa niaba yako, ataenda kutenda mambo ambayo watu wataulizana, ni yule ambaye tumemzoea, ni yule ambaye wa kawaida ama ni mwingine. Naye Mungu kwa sababu ako pamoja na wewe, maandiko imetuambia vile Elijah aliitana mara moja tu na Mungu akashuka na Mungu akajidhihirisha. Na hivyo hivyo wiki hii na mwezi huu na mwaka huu, ya kwamba Mungu atajitukuza, ya kwamba Mungu atajidhihirisha, ya kwamba Mungu atajifunua katika hiyo jamii yako, katika hiyo ndoa yako, kwa hiyo kazi yako, mahali unafanya kazi. Washa hata bosi wako ajue na afahamu ya kwamba Mungu unayemtumainia ndiye Mungu wa uhakika, ndiye Mungu wa ukweli, ndiye Mungu ajibue kwa moto. Katika jina la Yesu hautabaki kuwa tena. Watu wamekuzoea Januari, wamekuzoea Februari, wamekuzoea mwezi wa tano. Oh, wiki hii ni wiki ya mwisho mwezi wa tano. Tukimaliza wiki ya mwisho mwezi wa tano, lazima Mungu atengeneze platform kwa ajili ya maisha yako. Washa Mungu atengeneze platform. Ukashuhudie wema wa Bwana, ukaambie watu ni kweli Mungu ninayemtumainia ni Mungu wa uhakika. Washa watu waamini. Kuna mama hapa mzee wake hajaokoka. Ninaomba wiki hii ijulikane kwa huyo mwanaume ya kwamba kweli Mungu anayeabudiwa na huyu mke wangu kweli ndiye Mungu wa ukweli, kweli hiyo kanisa ni ya ukweli, kweli mchungaji wao anahubiria ukweli, na tuende hapo kanisani katika jina la Yesu. Ulifutwa kazi kwa sababu ya kuonewa, kwa sababu ya kuingiliwa. Wiki hii katika jina la Yesu nasema kuna habari njema, nasema kuna ripoti njema katika jina la Yesu. Maana Mungu kuna mlango ingine amefungua. Maana huyu Mungu aliye ndani yako lazima anene kwa niaba yako. Hautajitetea tena, haubidi kujitetea tena. Huyu Mungu unayemwamini, huyu Mungu unayemuomba, huyu Mungu unayemtolea sadaka zako, wacha sasa akutetee, wacha sasa aongee kwa niaba yako, kwa niaba ya ndoa yako, kwa niaba ya familia yako, katika jina la Yesu. Nasema hii kanisa ya The Word of Grace, Mungu wa hii kanisa, Mungu ajibuye kwa moto, Mungu asikie maombi. Hii kanisa kutoka wiki hii haitabaki kuwa vile tena, katika jina la Yesu. Jehova anayehubiriwa katika huduma hii, wiki hii ajionyeshe, wiki hii awaonyeshane ya kwamba ni kweli. Majirani na waamini, majirani na wasikie kweli injili inahubiriwa kwa hii nyumba ni injili ya kweli, ni injili ya Mwokozi, ni injili inafungua watu. Mungu wa kanisa hili la Word of Grace atetee huduma hii, atetee wazee wa kanisa hili, atetee wamama wa hapa, vijana na watoto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shalala baba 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 rekotorobosekeria riandere mashekaramayanda rekotorobosekeria.
Simama na miguu yako, inua mikono yako mbele za Bwana. Ni wakati kuelewa, ni wakati mzuri wa kuelewa majira ya kukonekti na uwepo wa Bwana. Inua mikono yako mbele ya uwepo wa Bwana. Rebo shekaraboyanda. Lilia Bwana, mwambie usinipite. Kunahitajika ushukue neno, shukua neno, shukua neno. Wacha hiyo neno iwe sehemu yako, wacha hiyo neno iwe sehemu ya familia yako, wacha hiyo neno iwe sehemu ya ndoa yako. Umwambie Bwana, nikumbuke unapozuru wengine, nikumbuke ninaposimamia makusudi yako. Watoto wangu wasiwahi enda bila leta, watoto wangu wasiwahi pungukiwa. Ninaposimama na kazi yako Bwana, ukanikumbuke Bwana wa mabwana. Leba sheka laboyanda. Hezekia Na akaambiwa na Isaia ya kwamba anaenda kukufa. Alimkumbusha Bwana, akamwambia Bwana nikumbuke. Wapendwa, siku ya leo tizama, kuna mambo ushawahi tena katika hii madhabahu. Si mwambie Bwana nikumbuke, mwambie Bwana nikumbuke, mwambie Bwana nikumbuke, mwambie Bwana nikumbuke, mwambie Bwana nikumbuke. Hezekia akakumbusha Bwana, akamkumbusha matendo. Siku ya leo mwambie Bwana, hata mami nikumbuke Bwana, maana nimesimamia makusudi yako wakati wa kilio yangu, wakati wa hitaji yangu. Usikubali niaibike, usikubali niaibike, usikubali niaibike. Mwitie Bwana, mwitie Bwana, mwitie Bwana, mwitie Bwana, mwitie Bwana, mwitie Bwana. Le pa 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 pa. Yanda rabo sheke lebo yanda. Le mama yanda rabo sheke lebo yanda. Le pa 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 pa. Yeke le be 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 be. Yanda rabo sheka rabo yanda. Le pa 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 pa. Ijulikane ya kwamba upo, ijulikane ya kwamba upo, ijulikane ya kwamba upo. Ninasema Jehova, ijulikane ya kwamba upo. Ninasema Jehova, kumenyekane we muoyo, kumenyekane ni wikaga, kumenyekane ni uthondekaga njĩra. Walikuwa wanafikiria wanatupa Danieli aishe, kumbe ni mwanzo wa kuinuliwa. Walikuwa wanafikiria wanatupa Joseph aishe, kumbe ni mwanzo wa kuinuliwa. Ninatangaza, sio vile wanadamu wanaona. Jehova anakusudia mema, anakusudia mema, anakusudia mema, anakusudia mema. Yanda ra pa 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 pa. Yanda ra pa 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 pa. Reke rebo sheka riba yanda. Rebe be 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 be. Yanda rabo sheke rebo yandia. Riba ba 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 ba. Reke rebo sheka rabo yanda. Na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane uko pamoja nasi Bwana, na ijulikane wewe ni kimbilio, na ijulikane wewe ni msaada. Inua sauti yako mpendwa, inua sauti yako mpendwa. Wachana na jirani, hawezi akakusaidia. Mwitie Bwana anaye neno lako la mwisho, mwitie Bwana anaye msaada wako. Call upon me and I will show you great things. Call upon me and I will show you great things. Wanaoitana anaitika, anapatikana. Sikumwambia Yakobo anitafute nikiwa mahali pasiri. Mungu wetu anapatikana, mchana wa leo anapatikana, kwa hiyo ndoa anapatikana, kwa hiyo biashara anapatikana, kwa hiyo familia anapatikana. Mwitie, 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 mwitie Bwana, mwitie Bwana, mwitie Bwana. Daudi akasema nilikuwa katika shimo la utelezi, lakini nikamwitia Bwana, akaja akaniokoa. Sijui umetupwa wapi, sijui umewekwa wapi, ninakuita mahala pale, inuka sasa. Lazaro toka, Lazaro toka. Sijui ni biashara, sijui ni ndoa, sijui ni nini walizika na kinakaa kama kinanuka. Le pa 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 pa. Yanda rabo shekele boyanda. I declare back to life. Ninatendea hiyo biashara, ninanenea hiyo ndoa, ninaashiria uhai wa Bwana, ninaashiria uhai wa Bwana. Hizo sanda zikatike, hizo sanda zikatike. Funguka uanze kutembea, funguka uanze kutembea, funguka uanze kutembea. Lepa sheka liba yanda. Thank you Holy Spirit of God. Lepa sheka laboyanda. Thank you Holy Spirit of God. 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 Kumbe mwanzo mwisho wa mwanadamu ndio mwanzo wako Bwana. Sijui nani umeingia hapa ukiwa umefika mwisho.
Sijui nani umeingia hapa ukishindwa umugeukie nani. Sijui umeingia hapa ukishindwa nani akusaidie. Oh my God, my God. Nasikia katika moyo wangu mwisho wa mwanadamu hapo ndio mwanzo wa Bwana. Reboshe karima yanda. Kunayo matumaini mpendwa. Kunayo matumaini ya mti ambao umekatwa. Kuna matumaini ya kushipuka tena. Thank you Holy Spirit of God. Thank you Holy Spirit of God. Thank you Holy Spirit of God. Hata kama sikuwa nataka kuombania, kuna mtu hapa na kabisa unasikia ulikuwa umefika mwisho. Si uniruhusu tu niombe na wewe. Kimbia hapa kama unajijua. Kuna mtu hapa umeingia ibada ya leo ukiwa umesikia kabisa umefika mwisho. Ni wewe ninaongea na wewe, na ungekuwa tayari umefika hapa maana unajijua. Katika jina la Yesu. Ulikuwa kabisa unasikia umefika mwisho. Na usiruhusu ishanzi kuondokee ama ukuje kuniambia kwa ofisi ni mimi. Na kuita hapa saa hii tukubaliane.